Shetani analia. Umenipigania maadui waumia, umenipa uzima na shetani analia. Nilipoanguka ulininua wewe, nilipopotea ulinipata wewe, kwenye giza ulinipa nuru wewe Bwana. Na sasa nitasema Yesu ndiye Bwana. Kwenye giza ulinipa nuru wewe Bwana. Na sasa ninasema Yesu ndiye Bwana. Nasema asante Mungu wangu, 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 nasema asante Mungu wangu. Waliosema itowezekana wanashuhudia, waliosema nitaanguka sasa wanashangaa. Kwa maana vita ni vya Bwana wala sio vya kwangu. Leo nimesimama kwa neema tena nashuhudia. Nilipoanguka ulininua wewe, nilipopotea ulinipata wewe, kwenye giza ulinipa nuru wewe Bwana. Na sasa nitasema Yesu ndiye Bwana. Kwenye giza ulinipa nuru wewe Bwana. Na sasa ninasema Yesu ndiye Bwana. Nasema asante Mungu wangu, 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 nasema asante Mungu wangu.
Tra, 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 tra.
Imba moyo wangu, we mtukuze Mungu, hata kama kwenye shida, we mtukuze Mungu. Imba moyo wangu, hata kama umeachwa, imba. Daudi aliimba, aliimba na kucheza. Daudi aliimba, aliimba na kucheza. Ai, Imba moyo wangu, we mtukuze Mungu, hata kama kwenye shida, we mtukuze Mungu. Imba moyo wangu, hata kama kwenye njaa kali, imba moyo wangu, hata kama umeachwa Bwana, imba. Hata kama kwenye shida, we mtukuze Mungu tu. Hata kama kwenye dhiki, we mtukuze Mungu tu. Hata kama kwenye njaa, we mtukuze Mungu tu. Hata kama umeachwa, we mtukuze Mungu tu. Moyo wangu, moyo wangu mtukuze Mungu tu. Hata kama kwenye huzuni, mwimbie Mungu tu. Hata kama una shida, mwimbie Mungu tu. Hata kama kwenye huzuni, mwimbie Mungu tu. Daudi aliimba, aliimba na kucheza, alimtukuza Mungu kwa kulipata sanduku. Sasa imba moyo wangu, we mtukuze Mungu, hata kama kwenye shida, we mtukuze Mungu. Imba moyo wangu, hata kama kwenye njaa kali, imba moyo wangu, hata kama umeachwa Bwana, imba. Baba, naomba tawala moyo wangu, tena naomba ujaze hekima yako. Baba, naomba tawala njia zangu, tena naomba nijaze Roho wako. Hii dunia bila wewe Mungu siwezi, hii dunia bila wewe nitangamia. Baba, naomba ujaze hekima yako. Baba, naomba utawale njia zangu. Baba, naomba nijaze na Roho wako. Tangulia mbele yangu Baba, utawale njia zangu, na unijaze na Roho wako Baba. Tangulia mbele yangu Baba, utawale njia zangu, na unijaze na Roho wako Baba. Tangulia mbele yangu Baba, utawale njia zangu, na unijaze na Roho wako. Wanadamu na marafiki, wanadamu na marafiki, nilipowaweka moyoni walinisaliti, nilipowaweka Walinisaliti, nilipowaonyeshea mema walinilipa mabaya. Nilipoonyesha upendo wao wakanisaliti. Nilijitoa kwa ajili yao, lakini wakanisaliti. Hii dunia bila wewe Mungu siwezi. Hii dunia bila wewe nitangamia. Baba, naomba ujaze hekima yangu. Baba, naomba utawale njia zangu. Baba, naomba nijaze na Roho wako. Tangulia mbele yangu Baba, utawale njia zangu na unijaze na Roho wako Baba. Tangulia mbele yangu Baba, utawale njia zangu na unijaze na Roho wako Baba. Tangulia mbele yangu Baba, utawale njia zangu na unijaze na Roho wako. Roho wako ni faraja kwetu sisi, nguvu zako ni ulinzi kwetu sisi, na hekima yako ni ulinzi kwetu sisi. Tawala Mungu njia zangu wewe, ongoza Mungu hatua zangu wewe, tawala Mungu maisha yangu wewe, ongoza Mungu hatua zangu wewe. Ninapoumizwa wewe Mungu ni faraja yangu, ninapotengwa na wanadamu wewe uko nami, ninapoachwa na marafiki wewe uko nami. Ongoza Mungu njia zangu wewe, tawala Mungu hatua zangu wewe, nijaze Mungu na Roho wako wewe. Usikae mbali kama jina lako lilivyo, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tangulia mbele yangu Baba, utawale njia zangu na unijaze na Roho wako Baba. Tangulia mbele yangu Baba, utawale njia zangu na unijaze na Roho wako Baba. Tangulia mbele yangu Baba, utawale njia zangu na unijaze na Roho wako Baba. Tengeneza na Mungu kwanza, tengeneza na Mungu kwanza, Maishani mwako tengeneza na Mungu tu kwanza. Ukitaka watoto wako wabarikiwe, tengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza na Mungu tu, utaona mabadiliko. Ukitaka kutumiwa na Mungu wa mbinguni, tengeneza na Mungu. Huduma yako ukitaka iinuliwe, tengeneza na Mungu wako. Ukitaka watu wa kuheshimu, we mama yangu, tengeneza na Mungu. Ukitaka utisho uonekane kwako, tengeneza na Mungu tu. We mama we, tengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza na Mungu kwanza, mengine baadaye. Tengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza na Mungu kwanza, mengine baadaye. Tengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza na Mungu kwanza, mengine baadaye. Swala sio kuombewa na manabii wengi, tengeneza na Mungu kwanza. Tatizo sio kuombewa na mitume wengi, tengeneza na Mungu kwanza. Swala sio kukesha sana na kufunga sana, tengeneza na Mungu kwanza. Utamwona Mungu. Hata nabii aombe vipi kama hujatengeneza ni kazi bure. Hata mtume aombe vipi kama hujatengeneza ni kazi bure. Tengeneza na Mungu kwanza, umwone Mungu. Tengeneza na Mungu kwanza, majibu yashuke. Tengeneza na Mungu kwanza. Ukitaka kuinuliwa wewe, tengeneza na Mungu kwanza. Ukitaka kubarikiwa, tengeneza na Mungu kwanza. Ukitaka umwone Mungu wewe, tengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza, tengeneza, tengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza, tengeneza, tengeneza na Mungu kwanza. Tengeneza umwone Mungu wako. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata kusikia. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, mburudishwe. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, mburudishwe. Tengeneza na Mungu kwanza. Usikimbilie kuombewa, tengeneza na Mungu kwanza. Tubu dhambi zako kwanza, mama wewe. Tengeneza na Mungu kwanza. We mama wewe, we dada wewe, tengeneza na Mungu kwanza. Patana na Mungu kwanza, mama wewe. Tengeneza na Mungu kwanza. Tubu dhambi zako kwanza, mama wewe. Tengeneza na Mungu kwanza. Patana na Yahweh, Yahweh. Tengeneza na Mungu kwanza. Usitake miujiza kwanza wewe. Tengeneza na Mungu kwanza. Patana na Mungu kwanza yeye.
Niwe nani? Niwe nani Mungu? Unataka niwe nani kwenye utumishi wangu Mungu? Nina swali Mungu, nataka nijue Mungu. Ni maswali Mungu, nataka nijue Mungu. Wataka niwe nani kwenye dunia hii Mungu? Kama neema zako nimeziona Mungu, hata matendo yako nimeyaona Mungu, hata huruma zako nimeziona kwangu. Wataka niwe nani kwenye dunia hii Mungu? Kwani shuhuda zangu zinashangaza watu wengi. Wataka niwe nani kwenye dunia hii Mungu? Kwani shuhuda zangu zimeshangaza watu wengi. Nieleze nijue, wataka niwe nani? Niambie nijue, wataka niwe nani? Mbona mimi mdogo sana, umenifanya shuhuda kubwa. Unataka niwe nani? Jehova, niwe nani? Niwe nani mimi? Niwe nani kwenye dunia hii? Ay, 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 ay. Unataka niwe nani? Niambie Mungu. Niwe nani? Mungu wangu. Unataka niwe nani? Niwe nani? Wangu Mungu. Unataka niwe nani? Niwe nani mimi? Niwe nani? Niwe nani mimi? Niwe nani kwenye dunia hii? Ay, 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 unataka niwe nani kwenye dunia hii? Niwe nani? Niwe nani? Unataka niwe nani kwenye utumishi wangu Mungu? Ay, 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 ay. Kama ni hesabu ya waimbaji, mbona mimi simo? Lakini Mungu, huduma yangu umeiheshimisha. Kama ni hesabu ya wahubiri, mbona mimi simo? Lakini Mungu, nikihubiri wanakupokea. Kama miongoni mwa wasomi, mbona mimi simo? Lakini Mungu, ninaishi kama nimesoma. Nieleze nijue, wataka niwe nani? Niambie nijue, wataka niwe nani? Kwani shuhuda zangu zimeshangaza watu wengi. Wataka niwe nani kwenye dunia hii Mungu? Kwani shuhuda zangu zimeshangaza watu wengi. Bwana mimi mdogo sana, umenifanya shuhuda kubwa. Bwana mimi mdogo sana, umenifanya shuhuda kubwa. Unataka niwe nani? Niwe nani? Niwe nani? Niwe nani Mungu? Niwe nani kwenye dunia hii? Unataka niwe nani? Niwe nani Mungu? Niwe nani? Niwe nani? Unataka niwe nani? Kwenye utumishi wangu Mungu. Niambie Mungu. Unataka niwe nani? Niwe nani Mungu? Niwe nani? Niwe nani Mungu? Niwe nani kwenye dunia hii?
Miujiza. Mitume wa uongo watainuka, watadanganya watu kwa neno lake. Dunia iko mwishoni,
Dunia iko mwishoni,
dunia iko mwishoni, wapendwa,
dunia iko mwishoni,
dunia iko mwishoni,
dunia iko mwishoni,
dunia iko mwishoni, wapendwa, dunia iko mwisho,
dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni,
dunia iko mwisho,
dunia iko mwishoni.
Ndoa za jinsia moja nazo tumeziona, mashoga kuongezeka tena kudai haki nayo tunayaona. Mtoto kumzaa mtoto nayo tunayaona. Magonjwa ya kutisha yanayoua watu nayo tunayaona. Ajali kuongezeka, vifo mabarabarani navyo vyaongezeka. Mabomu ya nyuklia kwa ajili ya watu nayo yaandaliwa.
Dunia iko mwishoni.
Vita vya makabila vyote vyaongezeka duniani. Dunia iko mwisho, Yesu anarudi na watu wako gizani, muda wameusahau wa kujiliwa kwao. Amka, amka, mwana wa Adamu arudi. Amka wewe mpendwa, amka ujiandae, Yesu anarudi. Dunia iko mwisho, dunia iko mwishoni,
Dunia iko mwishoni,
dunia iko mwishoni, wapendwa,
dunia iko mwishoni,
dunia iko mwishoni,
dunia iko mwishoni,
dunia iko mwishoni, wapendwa,
dunia iko mwishoni,
dunia iko mwisho,
dunia iko mwishoni,
dunia iko mwisho,
dunia iko mwishoni.
Biblia inasema ya kwamba kutainuka manabii wengi wa uongo na mitume wengi wa uongo, nao watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwadanganya wengi. Leo tunaona ongezeko la mitume na manabii, wachungaji, wainjilisti wakiwakanyagisha watu mafuta. Ibada za mashetani zimechukua nafasi za ibada za utukufu. Leo ibada za mashetani kuwakanyagisha watu mafuta ndio zimechukua sehemu kubwa, mamia na maelfu wanazifuata, na viongozi, yani manabii hao, wamefungua redio ili kuwateka watu wengi kwa promotion za hayo mafuta, ibada za mashetani. Mamia na maelfu wanaposikiliza shuhuda za kishetani wanakimbia, wanaenda huko. Wengine wameenda kukanyaga mafuta mahala fulani, wanagombania mafuta, mwisho wamekufa huko huko. Hizi ni ibada za mashetani. Popote ulipo, unapokwenda katika ibada hizo, umeenda katika ibada za mashetani. Hizo ni dalili ambazo Yesu naye alizizungumza akazisisitiza kwamba zitatokea. Lakini kuna mahala Biblia inasema kutainuka ndoa za jinsia moja, nazo zitafungwa makanisani. Leo tunaona ushoga unadai haki. Serikali nayo imepanga sheria ya kuwatetea mashoga. Tayari nchi zingine wamepitisha haki za mashoga. Ukizungumza ushoga hadharani ukaukemee, unachukuliwa.
Sheria. Lakini kuna mahala Biblia inasema wanawake watadai haki sawa, yani 50-50. Na ndio maana leo kuna mahala katika nchi fulani wametawaliwa na wanawake. Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kupingana na sheria na mpango wa Mungu. Zote ni dalili za kuja kwa Yesu mara pili. Lakini kuna mahala Biblia inasema hatari zitatabiri wakati wa mvua, mvua zitanyesha, ardhi zitachanika, itapasuka, itatabiri kuja kwa Yesu. Leo tunaona ardhi zinavyopasuka hata wakati wa masika, hakuna mvua, watu wanakufa na njaa. Kuna ardhi zamani tulikuwa tunapanda mbegu bila kutegemea mbolea, tunavuna. Leo bila kuweka mbolea hauwezi ukavuna. Hizi ni dalili za kuja kwa Yesu. Rafiki yangu, Yesu anarudi. Dunia iko mwishoni. Ubakaji, mauaji, ajali, magonjwa, korona, ukimwi, Ebola, zote hizi ni dalili za kuja kwa Yesu mara pili. Dunia iko mwishoni. Niite mwinjilisti Paschal Cassian. Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni.
Dunia iko mwishoni.
Binti za Mungu, Waislamu wasalamu alaikum. Tuungane tumng'oe Goliati sasa anayetesa maisha ya Watanzania. Damu inamwagika Tanzania, damu isiyokuwa na hatia inalia, inawalilia watumishi hawasemi, waliokabidhiwa taifa hili wamenyamaza, wanaogopa kujitokeza, watauawa, wanaogopa kukemea, watatekwa. Iko wapi roho ya Eliya? Aliwachinja manabii wa Baali. Iko wapi roho ya Yeremia? Alikemea uovu wa viongozi. Iko wapi roho ya Yohana? Alimkemea mfalume Herode. Sikilizeni viongozi wa dini, wachungaji, mashehe, mapadili, manabii na mitume, waombaji. Tanzania imekabidhiwa kwenu toka zamani. Mbona sasa hamsemi watu wanavyomwagwa damu? Mbona sasa hamkemei watu wanavyonyanyaswa? Mbona sasa hamsemi watu wanavyofungwa jela? Mbona sasa hamkemei hadharani? Mmekuwa kama wanafiki wasiomjua Mungu. Vitu si vya kusifia, ninyi mnasifia. Taifa limepoteza haki, ninyi mnasifia. Mbona sasa mmenyamaza, watu wanalia? Damu zinawalilia viongozi wa dini. Nani awatete wanaotekwa kama sio ninyi mliokabidhiwa taifa? Mungu anawatazama, hamsemi kitu. Watu wanalia, viongozi mmenyamaza. Damu zinamwagika, viongozi wa dini mmenyamaza. Munasifia kwenye majukwaa visivyosifiwa, munasifia mahubiri yenu visivyosifiwa. Taifa limefika pabaya, viongozi wa dini, haki imetoweka, ninyi mmenyamaza. Damu inamwagika, viongozi wa dini, ninyi mnawaza sadaka, wengine wako jela. Iko wapi sasa nguvu ya mitume ya kutetea haki kwa wanaoonewa? Iko wapi sasa nguvu ya Daudi na tumng'oe Goliati aache ufalume? Hiyo damu Tanzania inamwagika Tanzania, damu isiyokuwa na hatia, damu isiyokuwa na hatia inalia, inawalilia watu, inawalilia watumishi hawasemi, waliokabidhiwa taifa wamenyamaza, wamenyamaza, wanaogopa wote, wanaogopa kujitokeza, watauawa, wanaogopa kufa, wanaogopa kukemea, watatekwa, wanaogopa sasa. Iko wapi roho ya Eliya?
Alikemea wote. Iko wapi roho ya Yohana? Alimkemea Herode. Alimkemea Mfalume Herode. Dini zina nguvu, tukiungana tutamng'oa Goliati kwenye kiti. Dini zina nguvu, tusiogope, tutamng'oa Goliati anayetesa watu, aliyeshikilia kiti kwa mabavu. No retreat, no surrender, Tanzania. No retreat, no surrender, viongozi wa dini, pazeni sauti, tumng'oe Goliati, kwani imani ya dini ina nguvu kumshinda. Pazeni sauti, tumng'oe Goliati, kwani imani ya dini ina nguvu kumshinda. Munasifia mahubiri yenu visivyosifiwa. Taifa limefika pabaya, viongozi wa dini, haki imetoweka, ninyi mmenyamaza. Damu inamwagika, viongozi wa dini, ninyi mnawaza sadaka, wengine wako jela. Iko wapi sasa nguvu ya mitume ya kutetea haki kwa wanaoonewa? Iko wapi sasa nguvu ya Daudi na tumng'oe Goliati aache ufalume? Hiyo damu Tanzania inamwagika Tanzania, damu isiyokuwa na hatia, inalia, inawalilia watumishi, hawasemi, waliokabidhiwa taifa wamenyamaza, wamenyamaza, wanaogopa wote, wanaogopa kujitokeza, watauawa, wanaogopa kufa, wanaogopa kukemea, watatekwa, wanaogopa sasa. Iko wapi roho ya Eliya? Iko wapi roho hiyo? Aliwachinja manabii wa Baali. Iko wapi roho? Iko wapi roho ya Yeremia? Iko wapi roho? Alikemea uovu wa viongozi, alikemea wote. Iko wapi roho ya Yohana? Alimkemea Herode, alimkemea mfalume Herode. Nazituma salamu zangu kwa wapendwa wangu, nazituma salamu zangu kwa njia ya wimbo. Mina nawani sidaiwe kupitia wimbo, minapeleka ujumbe kwa wapendwa hawa, nisidaiwe siku ya mwisho. Mimi nao nisidaiwe siku ya mwisho. Mimi nao Diamond nawe Zuchu na wakumbusha, Diamond nawe Zuchu na wakumbusha, kumbuka Sodoma na Gomora wote walikwisha. Kumbuka Sodoma na Gomora walichoma moto kwa kukataa kutubu, wakafata ya dunia Wakaisifia dunia. Harmonize na wafuasi wako na wakumbusha, Alikiba na wafuasi wako na wakumbusha. Kumbuka Sodoma na Gomora, wote walikwisha. Kumbuka Sodoma na Gomora, walichoma moto kwa kukataa kutubu. Waliimbia mapenzi badala ya Mungu, waliyasifu mapenzi badala ya Mungu. Walitumia sauti za kusifia dunia, walitumia vipawa vyao kuwapotosha watu, walitumia vipawa vyao kuisifu miungu, wakamuacha Muumba wao, ndiye aliyewaumba. Matokeo yake walilia, na watoto wao walilia, wakiwa motoni walilia, walijilaumu walilia, matokeo yake walilia. Kina Diamond mrudieni Muumba wenu, kina Harmonize mrudieni Muumba wenu, kina Alikiba mrudieni Muumba wenu, kina Rayvanny mrudieni Muumba wenu. Hizo sauti muimbieni yeye Mungu, hizo sauti aliwapa kwa ajili yake, hizo sauti muimbieni yeye Mungu, hizo sauti aliwapa kwa ajili yake, murudieni yeye. Kina Diamond mrudieni Muumba wenu, kina Harmonize mrudieni Muumba wenu, kina Alikiba mrudieni Muumba wenu, kina Rayvanny mrudieni Muumba wenu. Hizo sauti muimbieni yeye Mungu, hizo sauti aliwapa kwa ajili yake, hizo sauti muimbieni yeye Mungu, hizo sauti aliwapa kwa ajili yake, murudieni yeye. Dunia, dunia, dunia imejisahau. Dunia, dunia, dunia itachomwa tena. Kumbuka Sodoma na Gomora, wote waliangamizwa. Kumbuka Sodoma na Gomora, wote walichomwa moto. Dunia, dunia, dunia imejisahau. Yale mambo ya Sodoma, mbona tumeyarudia? Yale mambo ya gharika, mbona tumeyarudia? Mambo ya kipindi cha Nuhu, mbona tumeyarudia? Dunia, dunia, dunia itaangamizwa. Kumbuka Sodoma na Gomora, wote waliangamizwa, waliimbia mapenzi badala ya Mungu, waliyasifu mapenzi badala ya Mungu, walitumia sauti za kusifia dunia, walitumia vipawa vyao kuwapotosha watu, walitumia vipawa vyao kuisifu miungu, wakamuacha Muumba wao, ndiye aliyewaumba. Matokeo yake walilia, na watoto wao walilia, wakiwa motoni walilia, walijilaumu walilia, matokeo yake walilia. Kina Diamond mrudieni Muumba wenu, kina Harmonize mrudieni Muumba wenu, kina Alikiba mrudieni Muumba wenu, kina Rayvanny mrudieni Muumba wenu. Hizo sauti muimbieni yeye Mungu, hizo sauti aliwapa kwa Jiamini moyoni mwako. Chanzo cha kupiga hatua ni kujiamini moyoni mwako. Ukitaka kushinda yaliyowashinda wengine, ni kuondoa hofu moyoni, ni kuondoa hofu moyoni mwako. Ukitaka mambo yako yaende, mama yangu wewe, ukitaka uvuke ulipokwama wewe, jiamini kwanza moyoni mwako, weka imani kwanza moyoni mwako, jiambie unaweza, Jitamkie unaweza wewe. Huu ndio mwanzo wa kushinda yeye. Lakini ukiweka hofu, hofu ni chanzo cha kushindwa yeye. Hofu ni chanzo cha kuchekwa yeye. Hofu ni chanzo cha kufungwa gerezani. Hofu ni mlango wa shetani. Hofu ni mlango wa mauti. Hofu, hofu ni mbaya. Hofu ya nini ndugu yangu? Hofu ya nini? Hofu ya nini? Hofu ya nini? Mama yangu. Hofu ya nini? Hofu ya nini? Mama yangu. Mwamini Mungu. Hofu ya nini? Mwamini Mungu yangu. Kwenye vita yako. Hofu ya nini? Mwamini mama yangu. We ni mshindi tu. Ondoa hofu mama, ili ushinde. Mwamini Mungu wako. Ondoa hofu kwamba utashinda. Ushinde. Mwamini Mungu tu. Ondoa hofu mama, ili ushinde. Ondoa hofu mama, ili ushinde. Wengi walioshindwa, wengi waliweka hofu, wengi waliokwama mama yao, shetani aliwajaza hofu, biashara zao wakaonekana wawezi, wakashindwa vita sababu ya uoga. Wengi waliofanikiwa leo sio kwamba walizaliwa matajiri, bali wengi walimtanguliza Mungu. Waliweka imani wakatoa hofu. Wengi waliofanikiwa leo, ukichunguza wengi hawakusoma sana, bali wengi walimtanguliza Mungu. Waliweka imani wakatoa hofu. Lakini ukiweka hofu, hofu ni chanzo cha kushindwa. Hofu ni chanzo cha kuchekwa. Hofu ni chanzo cha kufungwa gerezani. Hofu ni mlango wa shetani. Hofu ni mlango wa mauti. Hofu, hofu ni mbaya. Hofu ya nini? Hofu ya nini?
Ni sauti ya mtu aliaye nyikani, Mwinjilisti Paschal Cassian. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana mfalme anakuja. Nani awaokoe waimbaji? Nani awahubiri wahubiri? Nani awakemee manabii? Nani awakemee na mitume? Nani awaokoe wachungaji? Nani awaponye waimbaji? Maana kila wanalofanya wanaona wako sawa, maana kila wanachoimba wanaona wako sawa, maana kila wanachohubiri wanaona wako sawa, maana kila wanachosema wanaona wako sawa. Aye. Wameyakataa maonyo, hawataki kukemewa na mtu yeyote, wanajihesabia haki. Wameyakataa maonyo, wanajihesabia haki. Kila wanalofanya wanaona wako sawa, kila wanalohubiri wanaona wako sawa, kila wanaloimba wanaona wako sawa, kila wanachosema wanaona wako sawa, eti kwamba wameitwa na Mungu, wanaona wako sawa. Nani awaonye? Labda watasikia wabadilike. Nani awaonye? Nani awaokoe wahubiri? Jamani, nani awaonye? Nani awahubiri waimbaji wabadilike? Nani awaonye? Wameacha imani, wameacha injili ya kweli, wameacha imani ya kweli, wanawalisha watu matango mwitu, wanahubiri watu udanganyifu kwa sababu ya matumbo yao. Wamelikanyaga neno la Mungu na kuwapeleka watu motoni. Nani awaonye? Labda watasikia wabadilike. Nani awaonye? Nani awaokoe wahubiri? Jamani, nani awaonye? Nani awahubiri waimbaji wabadilike? Nani awaonye? Kila wanalofanya wanaona wako sawa, kila wanalohubiri wanaona wako sawa, kila wanaloimba wanaona wako sawa, kila wanachosema wanaona wako sawa, eti kwamba wameitwa na Mungu, wanaona wako sawa. Nani awaonye? Labda watasikia wabadilike. Nani awaonye? Kila wanalofanya wanaona wako sawa, kila wanalohubiri wanaona wako sawa, kila wanaloimba wanaona wako sawa, kila wanachosema wanaona wako sawa, eti kwamba wameitwa na Mungu, wanaona wako sawa. Nani awaonye? Labda watasikia wabadilike. Nani awaonye? Come Nyakati hizi tulizo nazo, katika nyakati za mwisho, kunako makundi mawili hatari sana. Ni makundi ya watumishi wa Mungu, wale wamepewa dhamana ya kusimama katika madhabahu kuwahudumia watu wengine. Moja kundi wapo ni kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili wamejaa viburi nyakati za leo. Hakuna mwimbaji ambaye unaweza ukamkosoa. Hakuna mwimbaji ambaye unaweza ukamwambia jambo ya kwamba tengeneza, utengeneze na Mungu wako. Waimbaji wote wanaona wako sawa. Waimbaji wote wanaona wanajua ya kwamba wao hawakosei. Hawako tayari kuonywa na wachungaji wao. Hawako tayari kuambiwa na wazee wa kanisa wao. Hawako tayari kuambiwa na watu wa aina yoyote. Wanachokifanya hicho ndicho wanachokiamini. Lakini lipo kundi la pili, kundi la wachungaji, kundi la mitume ambao wanajiita mitume, kundi la manabii ambao wamepewa dhamana ya kuwahudumia watu wengine. Watu hawa wamejawa viburi kwa sababu wao ni wachungaji, kwa sababu wao ni wainjilisti, kwa sababu wao ni manabii. Hawako tayari kukosolewa, wako tayari kukosoa wengine na kuonyoshea vidole wengine, lakini wao hawako tayari, wamejaa viburi nyakati za mwisho. Mimi mwinjilisti Paschal Cassian ninataka niseme, je, nani ataliokoa kundi hili? Kundi la waimbaji ambao wamejihesabia haki, kumbe wanapotea. Je, ni nani ataliokoa kundi la wachungaji, kundi la wahubiri, kundi la manabii na mitume ambao wanajiita? Ni nani atawarudisha katika mstari wa kweli? Tazama leo wamegeuka, wako tayari kuchangamana na Bongo Flava, wanachanganya mambo. Je, ni nani basi ajitokeze ayaonye makundi haya na yasikie? Maana yameziba masikio, yanajihesabia haki, yamejaa viburi. Oh, kiburi cha shetani ambacho kilichosababisha akatupwa mbinguni ndicho kilichokumba dunia. Nani awaokoe wachungaji? Nani awaokoe waimbaji?
Labda watasikia wabadilike. Nani awaonye? Nani awaonye?
Sauti ya mtu aliye nyikani, Mwinjilisti Paschal Cassian.
Producer G.
Nyamaza usilie tena, vumilia, amka anza upya, ndoto zitimize. Nyamaza usilie tena, vumilia, amka anza upya, ndoto zitimize. Mama we, baba we, Kweli nauma sana mama yangu, kweli nauma sana baba yangu, kwa yule uliyempenda, kwa yule uliyempenda, ukamkabidhi moyo wako, ukamkabidhi mutima wako, ukiamini atakuwa mke wako, ukiamini atakuwa mume wako wa maisha. Mukapanga mipango mingi ya maisha yenu, mukaweka malengo yenu kwa watoto wenu, ukiamini atakuwa mume wako, oh. Ukiamini mtakufa na kuzikana maisha yenu yote, lakini amebadilika, hakutaki tena, lakini amebadilika, kaoa mwingine, lakini amebadilika, kaolewa na mwingine, amekuacha sorimba, amekuacha sorimba, amekuacha sorimba, inauma sana oh. Inuka zitimize ndoto zako, Mama yangu, inuka, zitimize ndoto zako. Wewe baba yangu, usikubali zifie hapo. Inuka, usikubali ufie hapo. Inuka, futa machozi, nyamaza, usilie, nyamaza tena, vumilia, vumilia, amka, anza upya, ndoto zitimize. Nyamaza, usilie, nyamaza tena, vumilia, vumilia, amka, anza upya, ndoto zitimize. Mama we, baba we, nyamaza, usilie, usilie tena, vumilia, inuka tena, amka, anza upya, baba, ndoto zitimize, usikate tamaa, nyamaza, usilie tena, vumilia, uanze upya, amka, anza upya, hiyo kesho yako, ndoto zitimize. Mama we, baba we, Uliacha kazi kwa sababu yake, ulifukuzwa kazi kwa sababu yake, ulijinyima kwa sababu yake yeye, ulimtambulisha kwa marafiki zako, ulimtambulisha hata kwa ndugu zako kwamba huyu ndiyo chaguo langu, nimempata kwamba huyu wakufa na kuzikana nimempata lakini amekuacha solemba, amesema wewe sio chaguo lake, wala sio hadhi yake. Unampigia simu, unamkumbusha zile ahadi, anajibu unajipendekeza yeye. Usiugue ugonjwa wa moyo kwa sababu yake, usiharibu ndoto zako kwa sababu yake, usione ndiyo mwisho wako wa maisha ye. Usizani hautapendwa tena, usizani hautapenda tena, sijione thamani yako imeisha. Kukataliwa, kusalitiwa ni sehemu ya maisha. Kutenda mema, kulipwa mabaya ni sehemu ya maisha. Usione thamani yako imeisha. Nyamaza, usilie, nyamaza tena, vumilia, vumilia, amka, anza upya, ndoto zitimize, zitimize. Nyamaza, usilie, nyamaza tena, vumilia, vumilia, amka, anza upya, ndoto zitimize, zitimize. Mama we, baba we, nyamaza, usilie, vumilia, tena, vumilia, vumilia, amka, anza upya, ndoto zitimize, zitimize. Nyamaza, usilie, futa machozi tena, vumilia, uanze upya, amka, anza upya, uanze upya, ndoto zitimize, zitimize. Mama we, baba we,
IBMP.
Haya maisha ni kupanda na kushuka, kaujue. Ukianguka leo utainuka tena, ndugu yangu. Haya maisha ni kupanda na kushuka, kaujue. Ukianguka leo utainuka tena, ndugu yangu. Wale waliokufa ndio wanapaswa kata tamaa. Wewe uliye hai bado una nafasi tena ya kupambana. Hey. Wewe uliye hai bado una nafasi tena, hata kama umeanguka usikate tamaa, simama tena, Mungu atakuinua. Inuka tena, mweke Mungu mbele, Nyuma ulivyopoteza, bali tazama mbele unapokwenda. Usitazame nyuma ulivyopoteza, bali tazama mbele unapokwenda. Weka imani mbele kwa Mungu wako. Inuka tena, inuka, inuka, weke Mungu mbele, weke Mungu mbele mama we. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, weke Mungu mbele. Usikate tamaa, riziki yako iko mbele. Songa mbele baba yo, usijikatie tamaa. Inuka tena, inuka, inuka, weke Mungu mbele, weke Mungu mbele mama we. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, weke Mungu mbele. Usikate tamaa, riziki yako iko mbele. Songa mbele baba yo, usijikatie tamaa. Na wewe utafurahi tu, hata kama mbele ni giza tu. Jipe moyo, utafurahi tu, maana Mungu yuko mbele yako. Riziki mafungu saba, wenga wetu walisema ye. Hivi leo umekosa, ujue kesho yako ipo ye. Riziki mafungu saba, wenga wetu walisema ye. Hivi leo umekosa, ujue kesho yako ipo ye. Usitazame nyuma ulivyopoteza, bali tazama mbele unapokwenda. Usitazame nyuma ulivyopoteza, bali tazama mbele unapokwenda. Ukianguka leo utainuka tena, ndugu yangu. Wale waliokufa ndio wanapaswa kata tamaa. Wewe uliye hai bado una nafasi tena ya kupambana. Hey. Wewe uliye hai bado una nafasi tena, hata kama umeanguka usikate tamaa, simama tena, Mungu atakuinua. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, Mungu mbele, usijikatie tamaa. Inuka tena, inuka tena, inuka tena, weke Mungu mbele yako, riziki yako iko mbele. Mungu wako anakuwazia mema. Usijikatie tamaa. Mombe Mungu, mombe Mungu, inuka tena, inuka, inuka we, weke Mungu mbele, weke Mungu, weke Mungu mbele, inuka tena, weke Mungu, weke Mungu, weke Mungu mbele, weke Mungu mbele wewe, riziki yako songa mbele, songa mbele, songa mbele, usijikatie tamaa. Freedom, freedom, freedom Tanzania, tunaomba uhuru wa kuongea.
Viongozi wa dini msinyamaze, msikubali kunyamazishwa. Pazeni sauti zenu, watu wanatekwa.
Teteni watoto wenu, msikubali kunyamaza. Teteni taifa lenu, msikubali kunyamaza. Hapana, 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 viongozi wa dini nasema hapana, msinyamaze, kemeni. Hapana, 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 viongozi wa haki msinyamaze. Tanzania, watu wanatekwa mchana kweupe, watu wanadhulumiwa haki mchana kweupe. Kwa nini mnyamaze viongozi wa dini? Hapana. Kwa nini mkubali kunyamaza viongozi wa dini? Msikubali kunyamaza Tanzania, taifa la kesho litakuwa lipo. Kukemea maovu ni kazi yenu. Kwa nini mnyamaze Tanzania? Msinyamaze Tanzania, watu wanatekwa mchana kweupe. Msikubali kunyamazishwa. Uhuru ni gharama wa Tanzania. Freedom, freedom, uhuru ni gharama Tanzania. Haki iko wapi wapiga kura? Uhuru uko wapi Tanzania? Haki iko wapi mahakamani? Watu wa chini wanalia, jamani, katiba mama wanyonge, katiba wanalia, badilisha katiba, wanalilia katiba ibadilishwe. Freedom Tanzania, tukubali gharama. Freedom Tanzania, hata kama kwa machozi. Uhuru ni gharama jamani, msinyamazishwe viongozi wa dini. Freedom, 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 freedom. Teteni taifa lenu, viongozi wa dini, msikubali msinyamaze, kunyamaza, hata kama mkifungwa, teteni watoto wenu, pazeni sauti zenu, msikubali watu wanatekwa, kunyamaza, teteeni watoto wenu, teteni taifa la kesho lenu, msinyamaze jamani, msikubali kunyamaza. Namkumbuka Nyerere baba yetu, alipigania uhuru kwa nguvu zote. Namkumbuka Mandela baba yetu, alipigania uhuru wa watu wake, aliwekwa gerezani kwa ajili yao. Mwingine Gaddafi alipigana, alikubali kufa kwa ajili ya haki. Kwa nini mnyamaze viongozi wa dini? Hapana. Kwa nini mkubali kunyamaza viongozi wa dini? Msikubali kunyamaza Tanzania, taifa la kesho litakuwa lipo. Kukemea maovu ni kazi yenu. Kwa nini mnyamaze Tanzania? Msinyamaze Tanzania, watu wanatekwa mchana kweupe. Msikubali kunyamazishwa. Uhuru Wa Tanzania. Freedom, freedom, uhuru ni gharama Tanzania. Haki iko wapi wapiga kura? Uhuru uko wapi Tanzania? Haki iko wapi mahakamani? Watu wa chini wanalia, jamani, kati na mama wanyonge, katiba wanalia, badilisha katiba, wanalilia katiba ibadilishwe. Freedom Tanzania, tukubali gharama. Freedom Tanzania, hata kama kwa machozi, uhuru ni gharama jamani, msinyamazishe viongozi wa dini. Freedom, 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 freedom. Wapo wanaiba kura, teteni taifa lenu, kemeeni wote, msikubali msitishwe kunyamaza. Ninyi ni sauti teteni ya taifa watoto wenu, taifa la kesho, msikubali kwa mikononi mwetu. Kemeeni wote, teteni wanasiasa taifa lenu, maraisi waovu, msikubali kunyamaza. Watu wanatekwa jamani, mchana kweupe, sikubali kunyamaza, sikubali msinyamazishe kunyamaza. Kemeeni uovu, teteni ni kazi yenu, watoto wenu, kemea mafisadi, msikubali kemea wote kunyamaza. Kemea wala rushwa, teteni wasiotenda taifa lenu, haki itendeke, msikubali kunyamaza.
Kuna sauti inasikika Tanzania inayowazuia watumishi wa Mungu kuweza kusimama kwenye nafasi yao. Inawaambia wanyamaze wanapoyaona maovu yanatendeka. Ipo sauti inawanyamazisha, inawaambia wanyamaze hata kama waona mabaya, wanatakiwa wanyamaze. Hii ni sauti sio sawa mbele za Bwana, maana watumishi kazi yao ni kutetea haki, ni kukemea maovu, ni kunyosha njia ambayo imepinda katika taifa. Nasema sio haki watumishi wa Mungu kunyamazishwa. Nasema sio haki katika taifa hili. Watumishi wa Mungu wakinyamazishwa, taifa la kesho halitakuwepo. Watumishi wa Mungu wakinyamazishwa, serikali itatenda mabaya. Nasema watumishi wa Mungu wakinyamazishwa, damu itazidi kumwagika Tanzania. Wacheni watumishi wa Mungu wasimame kwenye nafasi yao. Wacheni watumishi wa Mungu wasimame kwenye majukumu yao. Msiwanyamazishe watumishi wa Bwana. Hawa ndio wana uwezo wa kulikomboa taifa. Hawa ndio wana uwezo wa kulitetea taifa. Wapo mashehe, wapo mapadri, wapo watu mbalimbali, viongozi wa dini ndio wanaweza kulifanya taifa likarejesha amani. Msiwanyamazishe watumishi wa Mungu, maana ni haki yao. Biblia haijakataza kanisa kukemea maovu ya kisiasa. Kinyume chake, tunaona manabii kama Eliya, Isaya na Yeremia walikemea uovu wa viongozi wa kisiasa wa nyakati zao, na Yohana Mbatizaji alikemea mfalme Herode kwa uasherati. Kisoma katika Luka 3 mstari wa 19. Kanisa lina wajibu wa kuwa sauti ya haki na kweli katika jamii bila kujiingiza moja kwa moja katika siasa za vyama, bali kwa kusimama upande wa kweli, haki na utakatifu wa Mungu. Kazi ya kanisa sio kuwa chama cha kisiasa, bali ni kuwa taa na chumvi ya dunia, ikiwemo kukemea dhuluma, ufisadi na ukosefu wa maadili bila kuogopa wala kuegemea upande wowote wa kisiasa. Hata hivyo, ni muhimu kufahamu kwamba kila dhehebu lina mfumo wake wa namna ya kukemea na kufikisha ujumbe kwa wahusika, iwe kwa kupitia mihadhara, maombi, waraka wa uchungaji au majukwaa ya kujadili maadili ya jamii.
Msiwanyamazishe viongozi wa dini. Mungu awabariki. Mimi ni Mwinjilisti Paschal Cassian. Amen.
Dalili zote ndugu zimetimia, dalili zote ndugu zimetimia, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu. Yesu akamfuata wanafunzi wake wakamuuliza, ni nini dalili itakuwaje mwisho wa dunia hii? Akawaambia yote lazima yatimie, dalili na matukio mtayaona. Akawaambia yote lazima yatimie, dalili na matukio mtayaona, mengine mtasikia hamtayaona. Muonapo hayo mtambue Bwana Yesu yuko mlangoni. Dalili zote ndugu zimetimia, dalili zote ndugu zimetimia, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu. Dalili zote ndugu zimetimia, dalili zote ndugu zimetimia, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu. Kesheni mkiomba na ndoa zenu, kesheni mkifunga na watoto wenu, kesheni mkiomba makanisani, kesheni mkiomba maishani mwenu, maana hamjui siku saa, ila dalili zaonekana. Maana hamjui siku saa, ila dalili zaonekana. Twaingoja siku ya ajabu, hey, siku ya kufutwa machozi, twasubiri siku ya ajabu, hey, siku tutafurahia wote, twasubiri siku ya ajabu, hey, siku tutafurahia wote, hey. Dalili zote ndugu zimetimia, dalili zote zote zimetimia, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu, tunangojea unyakuo tu. Dalili zote zote zimetimia, dalili zote zote zimetimia, tunangojea
Fika mwisho, maana twaiona ng'ambo ile ahadi aliyotuahidia kwamba ataturudia, sasa imefika mwisho. Dalili za kuingia nyumbani zimeonekana, sasa tujipe moyo. Waombaji uliolala, inuka tena, tazama anarudi. Waimbaji uliolala, simama tena, nyumbani tuingie. Wachungaji mliolala, simameni tena, nyumbani tuingie. Tumekaribia mama nyumbani, tumekaribia. Msivunjike moyo, nyumbani tumekaribia. Mliolala wote nyumbani, wapendwa, tumekaribia. Oh, waombaji wote nyumbani, wachungaji tumekaribia. Simameni wote nyumbani, inueni mioyo, tumekaribia nyumbani, nyumbani, nyumbani tumekaribia. Oh, wainjilisti wote nyumbani, nyumbani tumekaribia. Tuinuke twende nyumbani, jipeni moyo, tumekaribia. Oh, nyumbani kwetu. Kule nyumbani hakuna machozi yatafutwa tukifika huko. Kule nyumbani hakuna misiba itaondoshwa tukifika huko. Kule nyumbani hakuna huzuni hizi tunazopitia hazitakuwepo. Kule nyumbani hakuna ugomvi, tukishafika huko ni amani. Kule nyumbani hakuna magonjwa, tukifika huko tutafurahi. Kule nyumbani hakuna kifo, kule nyumbani ni amani. Kule nyumbani hakuna mateso. Wapendwa, tujipe moyo, ni kuruka na kusifu kwa Bwana. Tumekaribia nyumbani. Jamani wapendwa, nyumbani, nyumbani tumekaribia. Msivunjike moyo, nyumbani tumekaribia. Mliolala wote nyumbani, wapendwa, tumekaribia. Oh, waombaji wote nyumbani, wachungaji tumekaribia. Simameni wote nyumbani, inueni mioyo, tumekaribia nyumbani, nyumbani, nyumbani tumekaribia. Oh, wainjilisti wote nyumbani, nyumbani tumekaribia. Tuinuke twende nyumbani, jipeni moyo, tumekaribia. Oh, nyumbani kwetu. Mungu atafunua matendo ya giza, vitabu vitafunuliwa, sijui utakuwa wapi. Mungu atafunua matendo ya giza, vitabu vitafunuliwa, sijui utakuwa wapi. Tengeneza maisha mama, siku ya mwisho ikaribu, ili Yesu ajapo Baba, uje urithi mji mpya. Tengeneza maisha mama, siku ya mwisho ikaribu, ili Yesu ajapo Baba, uje urithi mji mpya.
Mwenzangu, hakuna kutoa rushwa. Siku hiyo mwenzangu, hakuna kujitetea. Siku hiyo mwenzangu, hakuna kutoa rushwa. Siku hiyo mwenzangu, hakuna kujitetea. Tengeneza maisha mama, siku ya mwisho ikaribu. Ili Yesu ajapo Baba, uje urisi mji mpya. Tengeneza maisha mama, siku ya mwisho ikaribu. Ili Yesu ajapo Baba, uje urisi mji mpya. Siku hiyo mwenzangu itakuwa ni huzuni. Siku hiyo mwenzangu itakuwa ni kilio. Siku hiyo mwenzangu itakuwa ni huzuni. Siku hiyo mwenzangu itakuwa ni kilio. Tengeneza maisha, haleluya, siku ya mwisho ikaribu, haleluya, ili Yesu ajapo, haleluya, uje urisi mji mpya. Tengeneza, tengeneza maisha, siku ya mwisho ikaribu, anakuja, ili Yesu ajapo Baba, uje urisi mji mpya. Haleluya, tengeneza maisha, haleluya, siku ya mwisho ikaribu, ikaribu, ili Yesu ajapo, uje urisi mji mpya. Anakuja, tengeneza maisha, siku ya mwisho ikaribu, ili Yesu ajapo Baba, uje urisi mji mpya.
Anasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sijui rafiki yangu unanisikiliza hapo ulipo, utalipwa nini katika maisha yako? Utalipwa uzima wa milele ama kuingia jehanamu? Hebu tafakari njia zako, tafakari maisha yako, tafakari mwenendo wako. Ukimya huu tunaouona katika dunia, inaonekana kana kwamba mbinguni hakuna kinachoendelea, lakini nataka nikwambie kwamba lipo jambo linalofanyika. Ipo hukumu ya upelelezi. Kila nyumba, kila moyo wa mtu, kila nafsi ya mtu inapelelezwa. Malaika wa Bwana anapita kila nyumba, kila nafsi, na anaweka muhuri anapoona ya kwamba huyu anafaa kuingia katika uzima wa milele. Kuna alama tunapigwa sasa. Rafiki yangu, sijui wakati malaika anapita umewekewa alama gani? Je, ya kuingia katika uzima wa milele ama kuingia katika jehanamu? Tengeneza maisha yako, kungali neema ipo. Tengeneza njia zako, usirudi nyuma, haijalishi changamoto ulizo nazo, usikate tamaa. Naitwa Mwinjilisti Paschal Cassian. Mungu akusaidie sana, usirudi nyuma. Amen.
Ninalo tumaini ambalo ninalitegemea, ninalo tumaini moyoni linanitia nguvu, nijapopitia magumu moyoni linanitia nguvu. Watesi wangu wajaponitesa na ndugu zangu wajaponitenga, Watesi wangu wajaponitesa na ndugu zangu wajaponitenga, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, kwani nalo tumaini. Sitaogopa mabaya, kwani nalo tumaini. Tumaini langu ni Yesu, na faraja yangu ni Yesu. Tumaini langu ni Yesu, na faraja yangu ni Yesu. Tumaini langu ni Yesu, na faraja yangu ni Yesu. Tumaini langu ni Yesu, na faraja yangu,
Na faraja yangu Baba, Baba oh.
Ninapokuita usinyamaze, ninapokuomba usinyamaze. Watesi wainuka, pigana nao, machozi napolia nikumbatie. Wewe ndiye Baba umebaki, faraja ya moyo wangu umebaki. Wewe ndiye Baba umebaki, faraja ya moyo wangu umebaki. Wanadamu wabadilika, wewe ubadiliki. Marafiki wabadilika, wewe ubadiliki. Mke atabadilika, wewe ubadiliki. Mume atabadilika, wewe ubadiliki. Wewe ndiye Baba umebaki, faraja ya moyo wangu umebaki. Wewe ndiye Baba umebaki, tetezi wa moyo wangu umebaki. Tumaini langu,
Tumaini langu
na faraja yangu,
na faraja yangu,
tumaini langu
tumaini langu
na faraja yangu,
na faraja yangu, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Yesu Baba,
tumaini langu ni Yesu, faraja yangu Yesu, tumaini langu Yesu, faraja yangu
na faraja yangu Baba, Baba oh. Nasbi, tumaini lako Baba, tumainie Bwana, yeye ndiye siri ya maisha yako.
Waganga hawawezi kuwa tumaini, na ndugu hawawezi kuwa tumaini, raisi hawezi kuwa tumaini, hilizi haiwezi kuwa tumaini. Ni Yesu, ni Yesu. Watesi wangu wajaponitesa na ndugu zangu wajaponitenga, watesi wangu wajaponitesa, tumaini langu,
Tumaini langu
na faraja yangu,
oh, na faraja yangu,
tumaini langu ni Yesu, na faraja yangu,
oh, na faraja yangu,
tumaini langu,
tumaini langu
faraja yangu
ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni Yesu wewe, ni Yesu wewe, ni wewe Yesu,
na faraja yangu ni Yesu, tumaini langu ni Yesu, faraja yangu ni Yesu, tumaini langu ni Yesu, faraja yangu ni Yesu, tumaini langu ni Yesu, faraja yangu ni Yesu, Wangu.
Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, faraja yangu, faraja yangu, Mwokozi wangu, faraja yangu, Tumaini